Kwanza ninawashukuru kwa kufika. Jina langu ninaitwa Justin William, ni afisa wa organization na uchaguzi kanda ya kati. Nimewaita hapa ili kuweka sawa sababu zilizotolewa na kijana mwenzetu Yuda Mbata za yeye kuhama chama. Amejieleza kwamba alikuwa katibu mwenezi wa jimbo la Bahi, lakini 2017 alitangazwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Kamanda Muroto, kuwa alihusika na maandamano aliyoizungumza kwamba chama kimemtelekeza kwenye kesi yake tangu mwaka 2017. Sasa hii haiwezi kuwa sababu ya msingi, kwa sababu kwanza alikamatwa akiwa hafanyi kazi ya Chadema. Yale maandamano ya Mange Kimambi yalikuwa sio ya Chadema na yalikuwa hayaratibiwi na Chadema. Japokuwa wakili anayemtetea, wakili msomi Fred Kalonga, ni wakili wa Chadema. Kwa Yuda Mbata haelewi gharama za kesi. Haelewi mpaka wakili anayemtetea Fred Kalonga kuwa wakili wa chama alipatikanaje. Anachokielewa yeye ni gharama ya nauli yake ya kutoka Bahi mpaka mahakamani na kutoka mahakamani kurudi Bahi. Sasa kwa kuwa Chadema sisi tunaishi kama familia. Tunaishi kama familia, matatizo ya mwanachama mwenzetu ni matatizo yetu. Kwa ndio maana wakili wa chama alikuwa anamtetea kwenye kesi yake. Sababu nyingine ambayo aliitoa kwamba ni kutukanwa mwaka 2017 kuwa yeye ni kibaka wa serikali anayetumika kutisha watu. Na akaendelea kusema kwamba mshahara wa kibaka ni kupigwa mawe au kuchomwa moto. Sasa huyu Mange Kimambi ambaye hatujui, si ndio, kwamba ni mwanachadema, si ndio? Sasa unawezaje kutukanwa na mtu ambaye sio mwanachadema uhame Chadema? Lakini hata kama alitukanwa mwaka 2017, kwa nini hakuhama chama mwaka 2017? Kwa nini hakuhama mwaka 2018? Kwa nini hakuhama chama mwaka 2019 aje ahame mwaka 2020? Na kama anasema mshahara wa kibaka ni kupigwa mawe au kuchomwa moto, kwa nini hajawahi kueleza Watanzania kwamba ni lini na wapi alipigwa mawe kwa sababu ya kutukanwa kwamba yeye ni kibaka? Ni kwa nini hajawahi kuonyesha hata sehemu ambayo amechomwa moto kwa sababu ya kutukanwa kwamba yeye ni kibaka? Sasa hiyo nayo kwa watu wenye akili timamu haiwezi kuwa sababu ya msingi. Na sababu nyingine ambayo anatoa ni kwamba alipewa jukumu la kujenga misingi na matawi jimbo la Chirono, lakini akanyimwa stahiki zake. Tena kuthibitisha namna gani alivyo muongo, akamtaja kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa operesheni na mafunzo Kamanda Benson Kigaila, ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu bara, ndio alimnyima stahiki zake na nauli. Sasa ni vema tukaelewa kwamba Kamanda Kigaila kwenye operesheni alikuwa ni msimamizi tu. Alikuwa ni msimamizi kwa ngazi ya kanda na kwa ngazi ya mkoa wa Dodoma. Aliyekuwa akifanya malipo ni Evans Ruvinga, afisa wa fedha na utawala wa kanda ya kati, ambaye alimlipa stahiki zake, alimlipa sio stahiki, kilichokuwa kikitolewa ni gharama ya mafuta ili kuweza kutoka kata moja kwenda kata nyingine kukijenga chama. Sasa yeye Yuda Mbata, badala ya kwenda Chirono kufanya jukumu la chama alilopewa la kujenga misingi, yeye alikwenda kulima matikiti. Alikwenda kulima matikiti. Hakufanya kabisa zoezi la Chadema ni msingi jimbo la Chirono. Sasa alitaka chama kitoe hela ya mafuta ya yeye kwenda kwenye matikiti, kwenye kilimo chake cha matikiti. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Japo kabla chama hakijagundua kwamba hafanyi shughuli ya chama, kilikuwa kikimpa fedha ya mafuta. Kwa hiyo Yuda Mbata ambacho hakupewa fedha ya nauli. Lakini kitu kingine ambacho mtu yoyote mwenye akili timamu ni lazima ajiulize, Katika watu 54 waliokuwa wakifanya zoezi la Chadema ni Msingi, ni kwa nini Yuda Mbata peke yake ndio alalamike kwamba alinyimwa hizo stahiki anazozungumza pamoja na nauli? Yaani watu 54 wote wapewe gharama ya mafuta, yeye Yuda Mbata tu peke yake. Kwa hii na yenyewe haiwezi kuwa sababu ambayo inaweza ikaaminika kwa mtu yoyote ambaye anaelewa nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa ndugu wanahabari, sisi Chadema kwa mujibu wa kanuni za maadili, kosa kubwa kuliko makosa yote ndani ya chama ni usaliti. Na kosa alilolifanya Yuda ni kusaliti programu ya chama katika jimbo la Chilonwa kwa kutokufanya kazi ambayo alipewa na chama akaifanya. Kwa alitambua nini kitakwenda kufanyika. Yaani kwamba ni kanuni zipi zinakwenda kumbana za kimaadili. Kwa akaamua ajiondoe. Kwa ameondoka kwa sababu ya usaliti wake, sio kwa sababu hizi zisizokuwa na msingi ambazo amezungumza. Lakini mwisho tukumbuke kwamba mimi binafsi sishangai Yuda kusaliti chama na kuwasaliti wanachadema. Sasa kama Yuda yule wa kwenye Biblia alimsaliti Yesu, ije kuwa Yuda huyu.